Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi na mimi nichangie kidogo kwenye hii hoja iliyoko mezani. Nitangulie kwanza kumshukuru Mungu Baba yetu wa mbinguni ambaye ndiye ametuamsha salama na kutukutanisha hapa. Naomba nianze kumpongeza Mheshimiwa Waziri wa Fedha Dr. Mpango. Mheshimiwa Waziri, nakupongeza sana pamoja na naibu wako na katibu mkuu na watendaji wote wa wizara hii kwa kazi nzuri ambayo mmekuwa mnafanya, lakini pia kwa bajeti nzuri ambayo umetuletea ambayo naweza nikaibrand kwamba ni reconciliatory budget. Bajeti hii imegusa mioyo ya wananchi wengi ambao ilikuwa imeinama kwa kukumbana na kero nyingi katika kufanya shughuli zao, kwa kuondoa tozo 54 na kuweka checks and balances kwenye kodi. Kwa kweli bajeti ni nzuri na inastahili kuungwa mkono 100%. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika, ukiona wizara inafanya vizuri inamira utendaji wa mamlaka iliyoko juu. Kwa maana hiyo nasema nampongeza sana Rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli ambaye amekuwa ni msukumo mkubwa kwenye utekelezaji wa miradi na mambo mengi ambayo yanaendelea mazuri hapa nchini. Amekuwa anatekeleza ilani ya uchaguzi kwa umahiri mkubwa, amekuwa anasukuma utekelezaji wa miradi mikubwa ambayo mwisho wa siku itaacha historia kubwa sana hapa nchini kwetu. Stiegler's Gorge, SGR, ununuzi wa ndege Air Tanzania. Haya mambo sio madogo. Nilikuwa napata shida kidogo nilipokuwa nasikia kwamba nasikia mheshimiwa mbunge wengine wanasema kwamba haya ni maendeleo ya vitu badala ya watu. Nikajiuliza, hivi mtu ukijenga nyumba nzuri ya kwako utasema ni maendeleo ya nyumba au ni maendeleo ya nani? Nadhani kuna haja ya kujitathmini kidogo kwenye haya mambo kabla hatujasema. Mheshimiwa Spika, niseme kidogo juu ya kilimo. Kilimo bado ndio mwajiri mkubwa kwa Watanzania, lakini mpaka sasa sidhani kama tumeweka nguvu ya kutosha. Tumekuwa tunategemea hali ya hewa na hali ya hewa inabadilika mara kwa mara. Matunda yake wananchi wetu wanalima, wanapata mavuno kidogo. Basi niseme kwamba wakati umefika sasa hivi wa kuweka programu nyingine. Programu ya mwisho kufanyika ilikuwa ni programu ya kilimo kwanza. Nadhani wakati umefika sasa wa kuanza programu ya irrigation kwanza, kilimo cha umwagiliaji, tuache kutazama mawingu. Mheshimiwa Naibu wa Spika, pamoja na mambo mengine, ilani ya uchaguzi ya mwaka 2015 ililenga katika kukuza soko la ajira, na katika hilo ilikuwa ni kulinda taasisi zetu. Wizara hii ya Fedha ina taasisi nyingi. Nilikuwa napitia makabrasha hapa nikakuta taasisi ya mamlaka ya bima TIRA. Kazi yake hii ni kukuza soko la bima, lakini pia na kulinda migongano ndani ya walengwa na ndani ya wadau. Lakini nimeshuhudia siku za karibuni na taasisi hii players wake ni mashirika ya bima, brokers, loss adjusters na mawakala. Hivi karibuni nimeona kwamba hii taasisi TIRA wanatoa leseni za ubroka kwa mabenki. Hii nikaona kwamba si sawa, kwa sababu mabenki watawafuta mabroka. Mabenki hawawezi wakashauri wateja kwamba ni bima ya namna gani ambayo inatakiwa ichukuliwe. Kwa ajili hiyo, Mheshimiwa Waziri, nakuomba regulations ziangaliwe ili benki ziwe restricted, wasipewe ubroka, waishie kwenye agent tu. Mheshimiwa Naibu Spika, kabla sijamaliza niombe, kuna somo ndani ya Biblia linamhusu mtoto mpotevu. Alipotea, lakini aliomba haki yake kwa baba yake, akapewa, akaondoka, akaenda kuzunguka mjini, akatumia ile haki yake, akamaliza, akafilisika, akapata shida, mwisho akaanza kushiriki chakula na nguruwe.
Akaamua kurudi kwa baba yake kwenda kuomba msamaha, na siku amefika alipokelewa na baba yake vizuri, akachinjiwa kondoo na ng'ombe mnono sana, akafanyiwa sherehe kubwa. Mheshimiwa Naibu wa Spika, jimbo langu kule Arumeru Mashariki kwa muda mrefu sana barabara zake hazijatengenezwa, hazipati matengenezo ya wakati mastahiki na ya wakati. Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba sasa hivi barabara hazipitiki. Nikuombe unipe ruhusa nimwombe waziri wa fedha aangalie namna atakayomwezesha waziri wa ujenzi na TAMISEMI ili ifanyike programu ya barabara, operation barabara kule Arumeru Mashariki, barabara zile zibadilike. Wananchi wanajisikia vibaya wakitoka pale Kibaoni King'ori, wakifika Boma ya Ng'ombe kuna barabara ya lami inakwenda milimani, wakifika Kwasadala kuna barabara ya lami inakwenda milimani, wakifika Machame kuna barabara ya lami inakwenda milimani, wakija Kibosho kuna barabara ya lami inakwenda milimani. Pale Meru hakuna barabara ya lami. Mheshimiwa Mpango, na kuomba na kusihi, lile jimbo sasa hivi ni jimbo mkakati. Mheshimiwa Naibu wa Spika, nimeomba kibali unipe nizungumzie hilo kwa sababu nimetoka kwenye lile jimbo na najua hali yake ilivyo. Baada ya haya machache, naomba kuunga hoja mkono kwa pasenti 100. Asante sana Mheshimiwa.